Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni nguvu moja na umoja wa TV za Kiislamu katika ardhi ya Burundi hapa. Leo tayari mgeni wetu ambaye tumetarajia kumuona katika ardhi ya nyumbani amewasili hapa kupitia uwanja huu wa ndege wa Bujumbura Melchior Ndadaye. Hatimaye atakuwa na mengi machache ya kusema nasi, angalau jamii ya Kiislamu ambayo inapatikana kwetu Burundi ipate nafasi pia ya kujua uwepo wako katika ardhi ya nyumbani, lakini kadhalika wale ambao wanatutazama kupitia katika mitandao mbalimbali watapata mengi zaidi ya kujua kwamba umewasili ukiwa salama. Swali langu la kwanza kabla ya yote ni mamkizi mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba, ahla wa sahlan.
Shekhe, ni wengi wangetamani pia kufahamu ndio mara yako ya kwanza kuwasili katika ardhi ya nyumbani Burundi?
Leo ni mara ya kwanza na inshallah si mara ya mwisho inshallah.
Mashaallah, mashaallah.
Naamini kwamba umeona mapokezi ya ndugu zako Waislamu wakiwa jopo la wakina mama ambao tayari macho yamemulika na umesoma. Tungelianzia hili kwanza, namna ulivyoona wakina mama wamejitahidi kadri na hali kutoka mbali na kuja yako kupokea. Ujumbe wako wa kwanza uelekee kwa nguvu kubwa ya wakina mama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Kwa hakika nimefurahia, bali wamenitia haya kuona kina mama wametoka majumbani zao wamekuja mpaka huku kutupokea pamoja na waume zao, na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani ya hasanat. Hii ni mimbab ya wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Mwenyezi Mungu na anayetarajia malipo siku ya Kiyama na kuamini siku ya Kiyama, basi amkirimu mgeni wao. Na mgeni anapopokewa, kuna watu kabla hawajakufungulia nyumba zao wamekufungulia nyoyo zao. Kwa hakika kina mama na wale wote waliohudhuria ni ishara kwamba wamenikaribisha kwa moyo kabla hata hawajanikaribisha katika majumba zao. Na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri na ajalie katika yale kheri waliofanya na kunuia katika mizani hasanati yao. Nami Allah nijalie ziara hii iliyokuja katika nchi hii ya Burundi isiwe ya mwisho, ni ya kwanza, bali itakuwa ni mwanzo wa msururu wa ziara. Na naomba Allah tutakabalie, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake ajalie ziara hii ya sasa iwe ni ya khairi na baraka biidhnillah.
Amina, amina ya Rabbi.
Ni kweli ziara hii unatamani kwamba iwe ni akheri na baraka ndani yake. Tayari hapa kuna wajumbe wa Mheshimiwa Mufti wa Burundi wako hapa, lakini pamoja na maimamu wamejitokeza na wao pia. Ningelitamani namna kwanza, namna walivyokupokea, ujumbe huu uende moja kwa moja kwa Mufti. Tayari amekuona hapa. Nini ambacho ungekitamani kwamba Burundi ikutendee?
Wallahi mimi kile ninachotaka ni kwamba waniombee dua kwamba Allah niwafikie, lakini namna mapokezi walivyokuja hapa, hata naona haya sijui wameandaa nini baada hapa, naona haya sijui kuna makubwa najua yananisubiri, lakini naomba Allah niwafikie zaidi, ni kuniombea Mwenyezi Mungu anitakabalie yale niliyokuja kuyafanya, na mimi Allah niwafikie khalisatan liwajhi inshallah.
Sheikh Bizimana Zuberi mlikutana naye Tanzania na ndo ametengeneza njia ya wewe kuweza kufika hapa katika ardhi ya nyumbani. Wengi wanatamani kufahamu ukaribu wako baina ya kwako wewe pamoja na Sheikh Bizimana Zuberi. Ni pale pale mlivyoonana wala bado baada ya hapa mtaendelea pia kuendeleza upendo huu baina ya Burundi pamoja na nchi ambayo unatokea?
Sheikh Zubair Bizimana tumejuana miaka 10 iliyopita na tumejuana katika nyanja ya da'wa na jukwaa na katika majukwaa ya da'wa. Nakumbuka tulipokutana ilikuwa katika mji wa Dar es Salaam chini ya uongozi wa Arif Nahdi, walipokuwa na Islamic Foundation, walipokuwa na kongamano, na tukapata kujuana na tukapendana, na pia nikamwalika Mombasa, sijui kama unakumbuka Sheikh.
Nakumbuka Sheikh.
Nikamkaribisha Mombasa, na naona amefanya hamu kulipiza kisasi, na leo amefanya zaidi ya vile mimi nilivyofanya.
Naam,
Allah mjaze kila la khair.
Kwa haya ulioyaona, ni yapi ambayo unaweza ukatuthibitishia kwamba baada ya hapa pia mashekh wa Burundi utalipa wema huu angalau Mombasa, katika hili ambalo liliona, labda na sisi tuwe na hamu kwamba baada ya hili kwamba Mombasa tutegemee kwamba mashekh wa Burundi kwa kutokea kwako, kwa nguvu zako na ushirikiano wako, nini ambacho unaweza ukatengeneza kama uhusiano mzuri?
Kabla sijatengeneza uhusiano alioweka ni Mwenyezi Mungu, kabla mimi sijaweka. Mwenyezi Mungu katika kitabu chake amebainisha akasema, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni mandugu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia katika hadithi akasema, wakunu ibadallahi ikhwana, almuslim akhul muslim, Mslamu ni ndugu ya Mslamu, na nyinyi waja wa Allah muweni kama mandugu. Hasa kabla sisi hatujajenga undugu, Allah amejenga undugu huu na mtume wake amethibitisha na akajenga undugu baina masahaba mpaka wakawa ni muhajirin na ansar. Na huu undugu huu Haina mipaka, undugu huu haina rangi, undugu huu haina lugha, undugu huu umejengeka kwa msingi wa la ilaha illa Allah. Na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyo, kilichonileta hapa ni la ilaha illa Allah. Sikuja hapa biashara wala kutafuta mke wala, nimekuja hapa kwa ajili ya la ilaha illa Allah na kwa ajili ya da'wa na kwa ajili ya undugu huu. Natumai pia ndugu zetu waliokuwa Burundi ama mashekhe waliokuwa Burundi pia wahisi kwamba ndugu zetu waliokuwa Kenya pia ni ndugu zao kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala adumishe undugu huu, kwa sababu siku undugu huu ukipotea basi Uislamu umeisha. Lakini namwomba Allah atudumishie undugu tuliokuwa nao.
Kwa kumalizia maswali yetu machache ya mwisho, kwamba tayari unaianza leo ziara yako ambayo saa 10 utakuwa katika kikao kikubwa sana ambacho kiko hapa Bujumbura, hususan Buyenzi, maarufu sana kwa Hajat Habiba. Wako wengi ambao wanakutamani pia kukuona kwa mara yao ya kwanza, pamoja na darasa zako mbalimbali ambazo utatembea nazo, lakini watu wanasema muda ambao umeutenga kwa Burundi ni mchache sana. Kwa nini umekusudia pia kukaa Burundi katika siku chache?
Nafikiri swali hilo ni Sheikh Zubeir amekutuma uniulize. Kwa hakika majukumu ni mengi, na sisi tunajua kama vile ulama walivyotufundisha, ma la yudraku kullu la yutraku jullu. Maadamu huwezi kudiriki ama huwezi kufanya yote haimaanishi uache. Nilikuwa na khiari ima nivunje hii safari kwa sababu ilikuwa nimepanga mwanzo wiki ijayo, lakini kwa sababu ya ratiba ya msikiti mkuu na kwa sababu kuna wageni wanaokuja ambao sikuweza kuwapuuza, ilikuwa ima ni cancel ama nije siku tatu, lakini nikaona heri nije hizo siku chache, hasa iwe ni mwanzo na mwanzo wa khairi na ni ufunguo wa khairi insha Allah, na haitakuwa mwisho biidhnillah, japokuwa majukumu yametuzonga, na naomba Allah tutilie baraka katika umri wetu na wakati wetu insha Allah.
Wanakutazama leo kwamba Shekhe umewasili Burundi, msingi mkubwa wa vikao vya wakina mama, msingi mkubwa wa darsa mbalimbali na misikiti. Toa wito sasa kwa wale ambao video clip hii ambao wataiona, wito wako waje wasiji, ikuaje? Yani hamasa yako chache katika video fupi.
Wallahi hamasa yangu ni kwamba wa Burundi Waislamu popote walipo watafute ilmu, waongeze ilmu, sawa mimi niwe sababu ama wengine wawe sababu. Himizo ambalo nalolitoa ni kwamba watu watafute elimu na wajenge imani zao na wasahihishe ibada zao, kwa sababu watu wasipotafuta ilmu watapotea, na watu wakimwabudu Allah katika ujinga bila kufahamu dini ya Allah watafikiri wanapata thawabu ili hali wanakosa thawabu. Na mimi wasia wangu ni kwamba watu watafute ilmu, na mimi pia nimekuja machache niliyokuwa nayo niwapatie. Allah asema wama utitu minal ilmi illa qalila, na insha Allah sawa niwe ni mimi, we ni Kishki, we ni Sheikh Zubair. Nimesikia kulikuwa na Sheikh mmoja ambaye aliaga aliyejenga nchi hii katika da'wa, Sheikh Yusuf. Nafikiri pia kuna msikiti wake umenipangia nipate kwenda.
Leo inshallah, leo
Nasikia pia ameacha watoto pia ni wasomi.
ni mashekhe ndio.
Mashaallah. Sasa alhamdulillah, mimi sikuja kuja kuwafundisha, tayari mnajua, nimekuja tu kutilia mkazo kama wanavyosema chakula mkipika pilau, nimekuja kuweka kachumbari peke yake, lakini pilau mko nayo inshallah. Barakallah.
Nimalize hapa na tushukuru sana kwa uwepo wako kwa katika ardhi ya nyumbani. Vijana wetu wote ambao unaona ni nguvu moja na za umoja wa TV online za Kiislamu hapa Burundi, tungetamani sana tusikilize neno lako kwa namna juhudi zetu unavyoziona na namna tulivyojitoa na namna tunavyoendelea pia sisi kama vijana kuendelea kuitoa daa kwenye hatua moja kuipeleka katika hatua nyingine. Ujumbe wako ambao unaweza ukautupa sisi tukautembelea kama msingi wa kazi zetu.
Wallahi sisi ambao tunaofanya da'wa kazi yetu ni kuzungumza, lakini wenye kufikisha ni nyinyi. Na nyinyi mna thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo nikiwa ndani ya msikiti labda nitazungumza na idadi ya watu 500. Lakini hiyo video inaweza kufikia watu 10,000 watu ama watu 100,000, na nyinyi ndo sababu. Najua mwakesha, najua mwaja mapema kurekodi, mwa edit, mwatengeneza sauti, mwarekebisha, mwajisumbua, mwa upload, mwatumia pesa zenu internet, lakini yote haya mufanye kwa ajili ya Allah, kwa sababu kile mtakacholifanya kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu atatia baraka, na kile ambalo halifanyi kwa ajili ya Allah halifiki mbali. Na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusahihishie sisi tunaofanya da'wa nia zetu, na nyinyi ambao mnaoshiriki na wenye kufanya da'wa Allah wasahihishie nia zenu. Sote lengo letu liwe kumridhisha Allah na Mwenyezi Mungu. Tukifanya tufanye kwa ajili yake peke yake, peke yake, kwa sababu usipofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu huna thawabu. Ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mwingine huna thawabu. Mpaka ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake ndo kuna thawabu. Na hili ni jambo ambalo ni la msingi, na namwomba Allah atuwafikie kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Naomba Allah tupatie ikhlas katika dini yetu. Naam.
Ni mwishoni hapa ni kiripoti leo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2025 nikiwa pamoja na Sheikh Jamaluddin katika ardhi ya nyumbani hapa Burundi, Bujumbura. Mimi ni Hamza Mahane.
Vyenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.